Shalom, shalom. Shalom, we greet you in the name of Jesus Christ. Tunakusalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Pa fashi yote naweza kuya by this time, by this afternoon time, hatujue wakati yako pale wiko, kama is a morning time or maybe it's a evening time or afternoon time, we don't know. But we greet you in the name of Jesus Christ as our Lord and our Savior. Tuku tuna message mfupi ile tunapenda tena tufanye share pamoja na wewe pale wiko. Najua sauti ya Mungu, sauti ya Mungu inakuya na shaba. Sauti ya Mungu iko nakuya na nguvu, sauti ya Mungu inakuwa na uwezo, inakuwa na milaka yote ya kwenda kukuokoa, ya kwenda kukukombania, kwenda kukushindia na kwenda kukupatia kile unasafuta. Ndani ya hii dunia hakuna mwingine anaweza kukusaidia bila Yesu Kristo. Hakuna mtu wowote anaweza kukusaidia, hata kama kunakuya misaada, inakuya ni msaada au misaada ni ya muda mfupi, inaonekana leo kwa lakini kesho ile msaada inaweza kwisha au inaweza kukachika. Kwa lakini Yesu njo rafiki wa kweli, hule anakubamba ya kusema mkuye naye for the rest of your life, hawezi kukuacha. Acha nikwambie, rafiki munaweza kuya naye mara ingine wakati maisha iko mzuri, kwa lakini wakati maisha inafanya saa ina complicate, rafiki atakuacha, rafiki atakimbia. Because Biblia inasema hata mzazi mwenyewe ule anabeba mtoto yake kwenye tumbo maybe for 9 month anambeba kwenye tumbo mpaka akamzala. Kuna kuwa shiku ile mzazi anasabwa ya kama alimnyonyesha majiba mtoto au ashikumnyonyesha. But Jesus Christ hawezi kukuacha. Njoo rafiki wa kweli. Yesu njo msaada wa kweli, ula hauwezi kuisha. Eku vile vile. Acha napenda tusome kidogo ndani ya kitabu kia Matthew, Matthew 20, Matthew 24 na 36. Matthew 24 unasoma pale pa 36. Unaweza kusoma, look for a Bible, usoma hii verse, ni verse moja mzuri. Because right now bantu ba mingi banafanya depend, banatumania paka ma miracles in the church. Sio vibaya, banatumania paka ma miracles, banyambie juu ya maisha yangu, banyambie juu ya familia yangu, banyambie juu ya kazi yangu, bila viwezo kusaidia. Kuna hii message kama unasoma ndani ya kitabu tunasema Mathayo 24:36, Matthew 24:36. Na kichwa chetu kia hii neno kinasema repent your sin. Repent your sin. Tubu nzambi yako. Repent your sin because the kingdom of God is near. Ufalme wa Mungu uko karibu. Tubu nzambi yako. Bantu ba mingi bale banapewa uwezo wala neema ya Mungu, but they are not preaching about repentance. Abahubiri kuhusu hii message, banahubiri tu kuhusu miracle ya kusema mi naona hiki makamaka inside the prophet. Sio vibaya kuya muprofeti, kuya nabii, kwa lakini mkuio ya unabii njo ubaya, because ukiangalia wakati ya zamani hawa watu wanaitwa wanabii leo, zamani ni bantu bale balianza kushimama kwenye barabara na ni bantu bale balianza kufanya mamaji. Kuna mkuta yeku na bifofolo bialometi anakwambia mimi naweka kamuchi humu, mimi nafanya hivi, mimi nafanya hivi, au anapanga mankopo yake vizuri, anazungurusha, njo profi balianza kulia makuta kwa. Lakini Mungu alizidi kukombanisha, Mungu alizidi kulinda bantu yake na kuwapatia akili seke bale bantu baliona sema wakati bana bavumbula balitoka kule kwenye balabala bakaikala pamoja, tutafanya nini?
Njo bakaingia ndani ya makanisa. Wakati balikuya kule kwenye balabala, abakwite maprofeti, balita ni ba magic people, bantu ba mamaji. Na wakati banaingia ndani ya kanisa banaitwa maprofeti. Sio vibaya kuita prophet, me mkuio au mwichuo ya buprofeti njo inakuwa mbaya. Wakati balikuya kwenye balabala balikuwa ni bamaji, me wakati banaingia ndani ya kanisa banaitwa wanabii. Juu banayosema tu hii jina tukunayo huku, tukiingia ndayo kwenye kanisa batatuvumbula. Kumbe acha tulikieuze tuitwe banabii. Sio vibaya kuitwa nabii, mwitio wa nabii njo mbaya. Inakuya naona hiki na hiyo wanabii maprofeti banaleta separation katikati ya mafamilia, katikati ya mtoto na mama yake, ya kusema naona mama yako eko napenda kuua mama yako, anakuchukia mama yako, apende uendelee kumbele kambo yako hivi. Banaleta separation katikati ya mafamilia, katikati ya mandoa, banaleta maproblem, banaleta sengine bwana anashindwa kutumania bibi yake, bibi na ye anashindwa kutumania bwana yake. Seke aba baprofeti banaleta problemu ndani ya makanisa na ndani ya mafamilies. Meshikia nikwambie, sikia nikwambie mama, sikia nikwambie baba, namshukuru Mungu kunipatia huyu muda, na because the Bible says, kama unasoma kitabu kia Jean 8:32 inasema utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Kama unashindwa kujua ukweli, utabakia mtumwa wa dunia, utabakia mtumwa wa nzambi wakati yako yote, utabakia mtumwa. Kwa maana kitabu tunapenda kusoma ndio kinatuambia vizuri, inapenda utoke pale pa utumwa wa dunia, ukuye mtumwa wa Mungu, ukuye mtumwa wa Yesu. Kwa maana wakati baprofeti banabii banaingia ndani ya makanisa, banatoka nje, ile jina ya nje banayacha, banabeba jina ya banabii, jina ya maprofeti, banaleta maproblemu katikati ya mamarriages, katikati ya mafamilia, ya mandoa, munakuya separation, munakuya bila kutumaniana, mafujo kila siku because of the prophet banaita kwa jina la Mungu. But let me tell you family, the Bible says you shall know the truth and the truth shall set you free. Kichwa chetu kinasema repent your sin because the kingdom of God is near. Tubu nzambi yako, ufalme wa mbingu uko karibu. Jesus is about to come. Yesu eku karibu mukuya. Njo kwa maana nakwambia soma ndani ya hii kitabu kia Matthew 24:36 kinatuambia vizuri. Hii kitabu kinatuambia hakuna mtu wowote anajua saa, anajua siku, anajua mwezi, anajua juma, anajua mwaka. Ile Yesu, ile mtoto wa mfalme atakuya kuchukua kanisa yake. No one knows, mpaka ye mwenyewe. Kuna kuya siri yengine, hata kama huku muombaji wa je, hata kama unaingia kwenye fasting for how many years, hawezi kujua, ile ni siri ya Mungu. Me ndani ya hii kitabu anatuambia ya kama inapasha we na mie tunakuya ready anytime, because Biblia inasema atakuya kama mwizi. Aujue siku ile mwizi atakuingilia, aujue siku ile utenda kupoteza kitu yako. Me anatuambia tukuye ready anytime. Jesus Christ anaweza kuya leo hii, sasa hivi Yesu anaweza kuya malengine bushiku bwa leo, malengine magharibi ya leo, malengine asubuhi ya leo. We don't know the time.
Hata malaika banekala kumbingu abajue saa wala shiku ile Yesu atakuya kuchukua kanisa yake, kuchukua bale banamutumania, kuchukua bale banamwabudu muukweli bushiku na mjua, bale banatembea ndani ya mapenzi yake, ndani ya boka yake. Napenda usome kitabu, soma kitabu kia Matthew 24:36. Soma vizuri polepole, ushikuye bize. Sauti ya Mungu isome polepole. Hakuna mtu wowote, sio nabii, sio pastor, sio evangelist, sio deacon, sio apostle, hula anajua shiku ile Yesu atakuya kuchukua kanisa yake. Hakuna hata moya, hata bamalaika bale banekala kule kumbingu abajue. Ile ni siri ya Mungu. Me kila anatuambia mi na weye, mtumishi wa Mungu, mwombaji, mama, baba, kaka, anakwambia sema kuya ready anytime because haujue saa. Ingekuwa unajua saa unaweza kulitayarisha. Mara nyingine nitaanza kulitayarisha iko kama mtu anakwambia kutakuya wedding, na ile wedding itakuwa sengine mwezi ya 11, itakuwa mu November date fulani, unaanza kulitengeneza kwa. Lakini kuya kwa Yesu hakuna hata mmoja anajua. Sio mama yako, sio baba yako, sio muyomba yako, sio mloji, sio satanist anajua. Pana, ile ni siri ya Mungu peke yake. Kumbi hivi, ndugu yangu mpendwa, repent your sin, tubu nzambi yako, acha bibaya vyote, kwa maana Yesu anasema mtu wowote ula anapenda kunifuata ajikane mwenyewe, achukue msalaba wake na anifuate. Hawezi kumfuata Yesu bila kujikana. Hawezi kumfuata Yesu au kumtumikia bila kuacha bia dunia, bila kuacha bintu bila bistahili. Ukipenda kumfuata Yesu lazima unajikana, unakana vyote vya dunia, alafu unamfuata Yesu. Kichwa chetu, repent your sin, tubu nzambi yako. Ufalme wa mbingu, Yesu Kristo karibu mkuya. Siwezi kukwambia siku. Mara nyingine unaweza kubakia na ma question mingi, unauliza kwa nini ashituambie siku. I cannot tell you the day, the month, the year, the hour. Siwezi kukwambia, even the second siwezi kukwambia. Kile nakwambia ni kufuatana na jinsi sauti ya Mungu inaandikwa. Inasema repent your sin because Yesu karibu akuye achukue kanisa yake. We na mie atujue saa, shiku wala mwenshi. Mungu peke yake ndio anajua. Kumbi be ready, repent your sin, tubu nzambi yako, achana na bintu vya dunia bila bikujenge, bile abikupeleke kwa Mungu, biku na kutosha, biku na kata friendship, biku na kata network yako na ya Mungu. Repent your sin ndio kichwa chetu. Na hiyo wanaweza kukwambia mamiracle, mimi naona unauza gari, mimi naona unauza nyumba, mimi naona unapata kazi, bila vyote biku na kutosha kwa mapenzi ya Mungu. Biku na kutosha kwa mapenzi ya Mungu, because message ya kweli, message ile inaweza kukujenga, yote banaweka pembeni, banakwambia bile vya sukari, aujue ukweli, aupate muda ya kusoma Bible. Muda ya mingi ni ya mamiracle, muda ya mingi ni ya kusema pokea, na unapokea bintu bila ujue. Na wewe kutu busy ya kusema napokea, mi napokea, aujue unapokea nini. Au iwe kama unapokea problemu ndani ya nyumba yako, unapokea magonjwa, unapokea majaribu, unapokea makosano siku yote ndani ya nyumba yako, aujue. Because wewe sa receive, unasema I receive, I receive. Aujue kama una receive nini. You have to know kile unapokea. Hapana kuya kama ni kipofu. Repent your sin, tubu nzambi yako, achana na vibaya vya dunia, umfuate Yesu. Yesu anasema mtu wote anapenda kunifuata lazima ajikane, alafu anifuate. Ukipenda kumfuata Yesu ujikane, chukua msalaba yako umfuate Yesu. Repent your sin whichever place you are. It is a time of repentance. Ni wakati ya kutubu, kuachana na bia dunia, because bia dunia bile tunaona Biku sukali, biku butamu ni kwa muda mfupi. Kuna wakati ile sengine gari yako ile unapenda sana, kazi yako unapenda sana, kuna wakati ile kazi itakukeukia, itasema mie sikujue. Kuna wakati gari utapenda upande gari na katala, inasema control yako na mie binaisha. Kuna wakati utapenda uvale hata bilato yako, weka hata vyakula kwenye kinywa yako, bitasema no, it is over. Kunaisha, unanyikulia sana, unanyivala sana. This is a time of repentance. Ni wakati ya kutubu, ni wakati ya kutubu nzambi, tubu bibaya byako byote. Ni wakati ya msamaha, kuachana na bya dunia, kuachana na byote biwezi kujenga, because the Bible says atujue shiku, we don't know the time or the hour or the second that Jesus Christ atakurudia kuya kuchukua kanisa yake, kuya kuchukua bale banamutumania, bale banamomba mukweli. Kwa maana the Bible says, sauti ya Mungu inasema tena, wa mingi wanaitwa kwa lakini kidogo wanachakuliwa. Many are called but few are chosen. Wamingi wanaitwa kwa jina la Mungu, wamingi wanaitwa kuya batumishi ba Mungu, kuya bafanyakazi ba Mungu, kuya bapelekaji ba injili ya Bwana, kuya baimbaji, kuya baombaji. But the Bible says, sauti ya Mungu inasema bakidoko njo banachakuliwa. So be ready, tubu nzambi yako, tubu bibaya byako byote, achana na bya dunia, bila bikujenge, biku na kutosha kwa mapenzi ya Mungu. Hapana kuya kama Adamu na Eva. Mungu aliumba shamba ya Edeni akabaweka mule mzuri, bakakatala kushikia sauti ya Mungu. Mungu alibaprésenter kila kitu kyote, iki mutakulia, iki mutakulia, mutabamba, iki mutabamba, kwa lakini hiki hamutabamba. Mungu alikosa kubambia kintu kyote, kwa lakini bakakatala kushikia sauti ya Mungu, bakenda kulia, bakenda kubamba pale Mungu alibambia bashibambe. So repent your sin, tubu nzambi yako, achana na vibaya vyote, hapana kupoteza network yako na Mungu, connection yako na Mungu. Mara ingine juu ya vyakulia, juu ya kuvala, juu ya tamaa ya mwili, tamaa ya mwencho, tamaa ya dunia. Hapana, usipoteze network yako. Tubu nzambi, achana vibaya vyote. Atujue shiku ile Yesu atakuya, mara ingine ni leo, bushiku mujua nini aujue. Kila anasema you have to be ready anytime, anaweza kufika kuchukua kanisa yake. Acha akupate huku ready, acha akupate huku na mchunga vizuri, achana na bya dunia abiwezi kujenga. Kuya muntu wa kuomba, umupende sana, kwa maana alikumba kwa mfano wake, na Biblia inasema kyote kila aliumba kilimfurahisha. Angalia sasa kama unamfurahisha au kama umfurahishe, na kama umfurahishi, uanze kumfurahisha, anza kutosha vyote vya dunia bile binaingia ndani yako, binaleta separation, binakata network. Acha Bwana akubariki sana. Ilikuwa ni sauti kidogo. Bwana akubariki na Bwana akutendee mema. Asante sana. Shalom, shalom. God bless you.